Haya, tunaanza patanisho na yule ambaye ningependa kumpatanisha ni huyu shabiki anasema, mambo Gidi. Mimi naitwa Irene, ana miaka 30 kutoka Kaburengu, Bungoma. Naomba mnipatanishe na my mom, anaitwa Jen Kasevali, ana miaka 50. Tulikosana mwaka wa 2020 kwa sababu wakati baba alikuwa ameshikwa juu ya ajali, then mom akaniambia eti dad anarudi juu alikuwa amefungwa jela juu ya hiyo accident. Hadi saa hii atuongeleshani na mama. Nilitaka nimuombe msamaha juu najuta sana. Kwa hivyo sasa mimi niko Kakamega na mama ako Kaburengu. Please Nicole niwaeleze mengi. Okay. Haya Neli, tunakupigia simu utuambie ni nini ilitokea ili tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho.
Followed by the pound key.
Kwa hivyo naomba uweze kushika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia uweze kupatana na mam.
Thank you.
Lengo la patanisho ni kuleta wote waliokosana waweze kusikizana na kuelewana. Kwa hivyo ikiwa ulikosana na mama, tunakusaidia.
Hello.
Neli, habari gani?
Mzuri sana.
Kama umeweka redio hapo nyuma naomba uzime,
Sijaweka redio.
na kama umeweka speakerphone pia naomba utoe.
Ni sawa.
Haya, ushatoa?
Nimetoa.
Haya, sasa zungumza. Hebu niambie nini ilitokea kati yako na mam?
Gidi, baba yangu alikuwa amefungwa miaka 6 ndani. So ikawa baba anarudi nyumbani. Mama akaniambia nitafute nyumba yangu juu baba anarudi.
Oh, alikuwa amefunguliwa, alikuwa anafunguliwa, alikuwa anaachiliwa, sorry.
Kauli sasa alikuwa anaachiliwa, alikuwa amemaliza kifungo ya miaka 6. Then mama akaniambia inabidi nitafute nyumba yangu juu baba anarudi. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia tu hakuna. Sasa ikawa hivyo, baba akarudi. Hizi movie zenye tunapenda kuwatch za Nigeria, sijui venye nilihug baba yangu, mama pia alikasirika kwa hayo.
Ulihug babako vile alirudi?
Mama wakati mzee alirudi, si ile furaha, nikafurahia baba, nikahug dadi, nikamwambia dadi karibu nyumbani.
Yaani mamako akufurahia umehug babako.
Ni kama mama hakufurahia. So kuanzia hapo vikwazo tu ikaanza, mara mama hataki nikae kwa boma, nikipita tu hapo nyumbani ati nimeungana na brother yangu tumeiba vitu nyumbani, na ambapo hata hakuna hata siku moja. So mama hatuongeleshani, hata nikienda huko nyumbani sikaangi nyumbani, nadanganya bwana naenda kwa mama na siendi kwa mama, naenda narudisha nyumba nakaa kama mwezi mmoja, tena narudi kwangu.
Hebu ngoja kidogo. Wakati babako alikuwa anarudi kutoka gerezani, ulikuwa na miaka mingapi?
Wakati baba alikuwa anarudi kutoka gerezani nilikuwa na 28.
28. Na mama hakuwa anataka uishi kwa nyumba kwa sababu babako anarudi.
Ni hakutaka hivyo juu nilikuwa nimekosana na bwana, sasa niko nyumbani.
Oh, ulikuwa umekosana na bwanako umerudi nyumbani.
Nimerudi nakaa na mama nyumbani.
Na alijaribu kueleza ni kwa nini hataki ukae hapo kwa vile babako anakuja.
Mama hataki kunielezea, hata ilikuwa last year December, baba akanipigia simu akaniambia kuja tuongee maneno. Mama yangu sio mtu wa kusikiza, mama yangu anaongea mengi. So mama akaniambia tu hadharani mbele ya dada, hata dadi alilia. Mama aliniambia baba watoto sema kama unatakanga huyu msichana. Sasa baba hata akalia, unajua si baba yangu, ni baba yangu wa kunilea, lakini si baba rili mzazi.
Ah, huyu ni baba wa kukulea.
Ni baba wa kunilea lakini si baba mzazi. Sasa hatuongeleshani na mama. Mama akiniona anaona tu kama mwenye ameona shetani. Sasa mimi nashangaa kikubwa ambapo nilimkosea ni gani? Nilikuwa nataka nimuombe msamaha, nisamee, aniachilie hata nikae na amani, juu hata ndoa yangu inayumba, sina amani. Hata bwana akisema nataka kwenda nyumbani, ataingia wapi? Hakuna penye ataingia. Hata saizi analia, tunataka niende kwenu, nijue kwenu, nitampeleka aje na ambapo mimi siongeleshani na my mom. Sasa nilikuwa nataka niambie kikubwa ilifanya tukosane, ninyenyekee nimuombe msamaha. Hata akitaka niende nyumbani hata leo na kesho, mimi niko tayari, nitaenda nimuombe msamaha. Juu kuna Disemba tena nilienda nyumbani, nilikuwa nataka niende nimuombe msamaha, nikapata ndugu yangu ameleta kisirani. Nikipika chakula mamangu akuli, nikipika mamangu akuli, pesa zenye nilikuwa nazo mamangu hakutaka kuzishika kwa mkono. So nikashangaa shida ni nini.
Sasa inafanya mimi nikitoka hapa nikienda siendi nyumbani, naenda tunakaa kwa rentals, nikimaliza masiku yenye Bwana amenipea tena nirudi kwangu Kakamega. Hiyo ni maisha gani ambapo nitakuwa naishi?
Haya, nimekusikiza Irene, wacha nimtafute mam nisikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Ni sawa, lakini Gidi, huyo mama ana maneno mengi, sijui utamchanganya hadi umuongeleshe polepole. Ni pilipili.
Ni mamako mzazi, kwa hivyo tulia, eh? Wacha tumuongeleshe, eh?
Ni sawa.
Haya, shikilia kidogo. Sasa huyu anasema mamake ni pilipili na yeye pia tayari nimesikia yeye ni hoho. Haya, wacha tutafute mama yake tusikie anasemaje.
Radio Jambo.
Hello?
Halo, naongea na Mama Jane.
Hey.
Mama Jane, habari ya asubuhi.
Mzuri?
Mimi nakupigia simu kutoka Radio Jambo Nairobi.
Hey.
Na ni kwa sababu kuna msichana wako ametumia SMS hapa, anasema alikukosea
Hey.
na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Anaitwa nani?
Huyu msichana anaitwa Irene Nelly.
Hey.
Unamfahamu, eh?
Namjua.
Ni msichana wako.
Hey.
Anasema alikukosea na ameleta hii kesi hapa Radio Jambo Patanisho, angependa kuombe msamaha.
Hey. Na ako wapi?
Yuko hapa kwa line, yuko kwa simu hapa. Irene, Omba mama msamaha tusikie.
Yes. Mama, habari
Unasikia?
Ha?
Mzuri. Nasema hivi.
ya asubuhi mama.
Mzuri.
Nilikuwa nataka nikuombe msamaha mama, hati unisamee. Kama nilikosa uniambie makosa kubwa ni gani. Ndio mama, hata
Kuambia makosa kubwa. Ya?
unaona maisha yangu yenye iko mama, na yumba yumba tu na maisha, sikai na amani mama.
Unasikia?
Hata watoto wanasema wanataka kwa shoshi, nitawapeleka kwa shoshi mgani? Na unajua bwana hata ana
Sasa unajua mama ni mama tu, mzazi ni mzazi. Eh?
na unajua kwa kina bwana hakuna mtu, hata kwa kina bwana hakuna mama, hakuna baba. Nitapeleka wapi watoto wangu mama?
Sasa unajua tu mama ni mama.
Nimejua mama, hiyo kitu nishakuomba msamaha mama yangu, unisikiangi nikikuomba msamaha utaki na kutumia message mama ni matusi. Nifanyaje mama?
Basi pea huyo mtu simu mwenye amenipigia.
Niko hapa mami.
Hapo hapo kwa line.
Niko Yes mama.
Uko hapo. Nasema hivi, Irene alikuwa na makosa kubwa sana. Mimi kumsamea iko tu rahisi, lakini kitu ya kwanza aombe baba yake msamaha, sababu yenyewe maneno yenye aliongea baba yake sio mazuri.
Ah, aliongea mabaya kwa babake.
Alafu baba yake alikasirika kabisa kabisa kabisa, alikasirika kabisa. Kuita baba yake hao watoto nitembea nao nikaenda nao kwa bwana mwingine. Lakini sasa unachukua huyo bwana wanamuita tukwata hapa, na huyo bwana alinunulia mimi shamba, amenunulia kila kitu.
Ah.
Anasahau huyo bwana mimi naishi naye. Na hii nakutana na nikienda kwa huyo bwana hivi alikuwa na miaka 7. Amewalea watoto watatu wote mpaka wamekuwa wakubwa. Alafu wamefika mara wanamdharau. Wakasema yeye ni kufuata hapa atoka aende. Makosa ni alifanyia baba yake. Aombe baba yake msamaha, alafu baba yake aniambie tupee mtoto msamaha, alafu tampea msamaha. Alafu mambo ya ulevi, analewa, anakuja baadaye kuja nyumbani, anakuja kwa jirani, anaanza kulewa, anaanza kupiga makelele, akinitusi mimi. Hiyo ni mzuri kweli?
Hiyo si vizuri hata kidogo. Na mam.
Anatoka huko kwake anakuja huku hivi kwake kufanyia kukaa hapa kunywa pombe. Karibu na mimi. Na mimi ni administrator, ni mtu wa heshima, ananikosia yangu ya heshima. Akitaka tu mimi msamaha yangu itoke kwake. Awache pombe na akuje mimi nikiapa ni baba yake, aombe baba yake msamaha, apigie baba yake simu pia vile amefanya hivi, baba yake ampee msamaha. Na akikaa kwa nyumba yake, akaa kwa nyumba yake alea watoto yake vile mimi nilea watoto yangu. Hata mimi baba yake aliniwacha kama wako watoto. Na nikatembea nao nikawalea mpaka wakakuwa wakubwa ndio wako hivi, mpaka wamenidharau kabisa. Hiyo ni makosa kubwa sana yenye Irene alifanya.
Haya, mama Jane, eh? Nimekuelewa, nimekusikiza. Unajua huyu msichana alikuwa ametuambia hivi, eh? Eti mlianza kukosana wakati baba alitoka jela. Eti ulimwambia aondoke nyumbani, alafu pia ile siku baba alifika akahag baba. Eti ati wewe hukufurahia, eti ndio maana shida ikaanzia pale. Kwa hivyo kumbe ni msichana ambaye amekuwa kidharau huyu baba.
Sana zaidi.
Na pia amekuwa akitumia pombe na kufanya usherati mbele yako hapo karibu.
Karibu kabisa kwa jirani.
Na ametoka kwa bwanake na watoto anakuletea pale.
Hiyo ni makosa kubwa sana. Irene, umesikia vile mama amezungumza?
Yes. Nimesikia Gidi.
Kumbe wewe unatuletea maneno hapa, unasema mama ni pilipili na wewe ndio pilipili hata kuliko mama.
Gidi, unaona mimi sinako shida na baba. Kwanza mi napenda baba yangu sana, namheshimu kabisa.
Lakini mama ndiye anajua vile unamfanyia madharau, si mama ndio huyu anaongea na ameona.
Baba alinisamea Disemba, tulikaa chini na baba tukaongea before apigie mama simu atoke sokoni. Tulikuwa tushaongea na baba tumemalizana. Baba akasema wacha mama yako akuje umuombe msamaha.
No, okay. Hiyo ni sawa.
Mama kufika mbele ya baba akatamka maneno mabaya hadi baba alilia machozi.
Kwa hivyo nani?
Lakini kikubwa mimi naomba mama anisamee tu, naomba mama anisamee. Tusahau yaliyopita mama, hata mimi nilikuwa nakupenda sana mama. Sikuwa nakaa hata miezi 2-3 bila kukuja kwako mama, hata unajua.
Okay, swali jingine ambayo nakuuliza Irene. Ni nini imekutoa kwa bwanako? Ndio umeleta watoto kwa mama mzazi, mama yako huku nyumbani. Nini imekutoa kwa bwanako?
Mimi niko kwa bwana yangu saa hizi penye tunaongea, niko kwa nyumba, watoto wameenda shule.
Oh, kwa hivyo uko kwa bwanako.
Mimi niko kwa bwana yangu.
Na kwa nini mama anasema unakuja pale karibu na kwake, unakunywa pombe, unajihusisha na usherati na mambo kama hayo mbele yake?
Hizo vitu hakuna Gidi. Hata hiyo pombe mimi sikunywa. Inaonjanga kidogo ili mama yangu ajue niko na stress. Ndio nataka mama ajue niko na stress.
Pombe ni pombe, hakuna cha kuonja kidogo Irene, pombe ni pombe. Eh?
Ni sawa, nimerekebisha Gidi. Mimi hata nikiwa Kakamega sionjangi hata kidogo.
Okay, Mama Jane. Kwa vile huyu mtoto ameomba msamaha, unasemaje? Umemsamehe ama itakuwaje?
Mimi kumsamehe rahisi, lakini yeye mwenyewe ajipange vile anajua ni mwanamke, ajipange, akuje na aite dada zangu wote, sababu alitusi yeye anafanya malaya kwa sababu madada zangu pia wanafanya malaya. Aite pia aombe msamaha na akuje tukae kikao. Aombe msamaha mbele ya matata zangu, mbele ya baba yake. Na mwenyewe amejipanga. Alisha hao watu wote, alafu ampe msamaha. Matata zangu akuweko, bwana yangu akuweko, alafu aombe msamaha. Mwenyewe ndiye atajua siku yenye atakuja. Na akiomba msamaha, nisiwahi muona kwa nyumba yangu kama anakunywa pombe hata karibu na mimi. Kama ni kwa Bwana akae na atulize na ashike maisha yake. Hata mimi nilikuwa sana kwa maisha yangu. Baba yake alikuwa ananipiga kama ng'ombe, lakini sikuvumilia. Mpaka saa hizi nimesikia, saa hizi ni 57 years. Alafu mimi kusema ati mimi nilee watoto sababu maisha yake ni mbaya. Mimi saa hizi siwezi kulea watoto. Akae chini alee watoto yake. Hapo hivi kama anataka kuomba msamaha niwachie watoto mimi hivi.
Okay, Irene umesikia?
Nimesikia.
Mama anasema kama unataka msamaha leta kila mtu pamoja, alafu mkae chini uombe msamaha vizuri mbele ya kila mmoja, wale ambao wanahisi kwamba uliwatusi. Alafu pia anaomba kwamba unaweza kaa na watoto wako, usimletee watoto kwamba waweze kaa nao.
Ni sawa.
Umeelewa hiyo?
Nimeelewa.
Okay, na utaweza kufanya hivyo?
Nitafanya. Mimi hata watoto wangu wakaangi na mama.
Ni ombi lake tu. Ni ombi lake tu, lakini mimi nafikiri kwamba nyinyi wote mtaelewana ikiwa utafuata maagizo ya mama.
Yeah.
Nakumbuka Jane, mama ndio huwa si Jane, Irene.
Yes.
Uamuzi wa mama wewe kama mtoto wake hauwezi ingilia ama ufai kuingilia, eh? Kama alichagua huyo ndio baba, huyo ndio mzee ambaye anakaa naye, wewe kama mtoto itabidi uheshimu.
Ni hivyo.
Na unajua sasa hivi wewe ushaolewa, maneno ya huko nyumbani kwenyu ufai kuingilia sana. Wewe kaa mahali umeoleka, concentrate huko, uendelesha boma lako huko, kwa sababu tayari ushatoka kwa hii boma ya mama. We ni kujulia tu mama hali, kumtembelea kidogo, lakini maneno ambayo inaendelea huko kwa mama wachana nayo. We ushaoleka, concentrate kwako mahali umeoleka. Unanielewa nani Irene?
Nimekuelewa Gidi.
Okay, hebu mwambie mama maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Maneno ya mwisho.
Mom, nakuomba msamaha upate kunisamea juu mimi sinako ubaya. Hiyo maneno yote unaongea, unajua Boy na Kolo ndio walikuwa wanaongea hiyo maneno. Mimi hata sijui hizo maneno venye ilikuwa inatokea mama.
Sasa hao watoto wako wakiongea maneno, wewe ni mtoto wangu mkubwa, badala ya kuweka chini watoto wakataka hiyo haifai kwa mama. Wewe pia unaingilia, mnakuja hapa hivi, mnafanya vituko kwa pomu. Mimi kusamaha sijakataa, lakini vile nimekuambia Wewe sema siku yenye utakuja, mimi niite matata zangu na wewe mwenyewe ujipange vile utawalisha, vile utawafanya. Muulize watu wakubwa vile wanafanya kuomba msamaha. Msamaha huwezi kuomba na mdomo kavu, hata kama wewe patanisha hapo karibu. Msamaha ombi mdomo kavu, mpaka utajipanga vile kuja uombe msamaha. Sawa, mimi sitakataa. Umeelewa?
Okay.
Ni sawa.
Haya, Mama Jane amesema hajakataa, kwa hivyo atakuja hata kama si mdomo mkavu, atajipanga. Hiyo ni sawa.
Ni sawa.
Haya, nashukuru sana, asanteni sana kwa kupatana hapa Radio Jambo, na mimi nawatakia kila laheri eh?
Sawa.
Asante sana. Gidi, mwekee wimbo ya mama ni mama.
Mama ni mama, hiyo tutatafuta tuweke baadaye kidogo eh?
Haya, asante.
Haya, Mama Jane, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, na watakia kila laheri na amani ya Bwana eh?
Asante.
Asante sana.